Mama Beatrice, mimi nilijua mmoja wa familia hii, ndugu Andrea Onwong'a ambaye anaishi Marekani. Nikiwa makamu wa rais, nilisafiri mimi na mke wangu mpaka Washington na Andrea akatusimamia kwa safari yetu. Kwa hivyo kwa niaba ya familia, mke wangu Pauline, tunasema pole sana. Pia nikiwa njiani hapa nimepata simu kutoka kwa ndugu yetu Fred Matiang'i ambaye amesema pia niwasilishe rambirambi zake. Je, mnazipokea? Akitoka Washington kuelekea New York, na hivi karibuni atajumuika pamoja nasi. Kwa hivyo kwa kifupi sana ni yale ndugu yangu amesema hapa Mheshimiwa Eugene Wamalwa, ni mambo yenye umuhimu mkubwa sana. Wakati kama huu tunasema kwamba sio jambo la kibusara kwamba vijana wetu wanauawa Haiti na hata miili yao isipatikane. Kwa hivyo tunasema kwa kauli moja, we want our boys back. We cannot 10,000 kilometers miles away kusaidia nchi ambayo hata president wa Marekani juzi ametoa usaidizi ambao Mheshimiwa Ruto alikuwa amekubaliana na mwenzake wakati ule akiwa rais wa Marekani. Swala hili bila usaidizi wa UN Security Council alifai. Kwa hivyo nasema this has to happen. The next thing ni kusema kwamba we have come of age as a democracy. Hatutaki Ruto anaamrisha vijana wanajeshi wetu kutoa matamshi ambao hailingani na katiba yetu. Kwa hivyo hiyo ni onyo tu simple, hatutakubali mambo kama haya. Kwa hivyo kesho sisi tutatoa taarifa kama wana opposition Nairobi kesho. Leo tumekuja tu kulia na familia hii and my brother Andrea na the family yote, hata kijana mmoja the firstborn amenikumbusha kwamba mimi ndio nilimsaidia akapata kazi kwa Cooperative Bank 18 years ago, na mmoja wao ni wakili Doreen. I don't know where Doreen is. Mama wakili Doreen ako wapi? Doreen ako wapi? Doreen na mke wake na mume wake, sorry. Mume wake ni kijana wa Bichage, na Bichage ni chairman wa Nairobi Hospital. Tunajua kuna njama ya Ruto kuharibu usimamizi wa Nairobi Hospital ndio inyakuliwe kiholela. Bichage akiwa hapa, I want you to know we will stand with the Nairobi Hospital. It cannot revert to an individual. Kwa hivyo tunaangalia mambo haya, what they are trying to do with the Nairobi Hospital. Hatutakubali. That is one of our national icons kwa upande wa matibabu katika nchi yetu. Ndugu Bichage, kalia na usiogope. Kwa hivyo yule kijana amerudi. I think they are already busy. Nilisoma taarifa ya Doreen wakili mwenzangu, akasema kama sio uncle wake ambaye amelala Ben, yeye pengine angekuwa na familia, because uncle yake alimwambia aoe mapema kwa sababu wakili, ukisoma wewe wakili hutapata bwana. Na I can see that Doreen has a beautiful husband, and we want to wish this family well. Mukae pamoja, ndugu Andrea, if there are things in this family, msibebe mzigo peke yenu. We want to be able to walk the.